Tunavyoteseka, twahangaika, wacha yako manjegeka tupate furahika. Jamii inatutenga kwa mambo unayotenda, mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda.
Au sio? Kuwa makini. Kuwa makini.
Dawa mama. Nimefurahi sana kukuona.
Haya, na mimi pia nimefurahi. Si unajua nimekuja kwa ajili yako.
Au sio?
Kwa hilo usijali.
Basi sawa na mimi nafurahi sana kukuona. Najua sasa hivi tutakuwa pamoja. So kama utaendelea kuwepo basi naomba kila siku unakuja nyumbani.
Haya, hamna tatizo. Mimi mwenyewe hapa nimejiba tu, nimekuja kutizama mara moja.
Au sio? Da.
Kwa hiyo acha mimi niende basi. Tuko pamoja.
Haya, poa, bye.
Haya, bye.
Bye.
Baba vipi, unatoka wapi? Naona toka temu na kuta jembe peke yake.
Mama, alikuwa hapo hapo nyuma, tushamaliza?
Hakuna kitu chochote. Hakuna kitu.
Ah, hamna mama.
Haya, twende zetu baba.
Basi tuanze. Haya, leta jembe nisaidie. Haya, twende mama, lakini nimechelewa.
Wewe nikuulize.
Haya, twende. Twende.
Mama, oh mama, mama, oh mama, mama, oh mama, mama, oh mama. Ona tunavyoteseka,
Salamu alaikum. Sina haja ya salamu yako
twahangaika,
kwa tabia zako za umbea, na nimechoka kukufuatilia, lakini ole wako siri zangu za uchawi uje kuzitoa.
mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda.
Umu.
Na sisi wako wanao tunaipenda amani kwa tabia ulonayo.
Ah, mama.
Baba vipi? Naona leo kazi umefanya si haba, lakini nahisi una furaha hivi.
Salama. Mama, kweli leo na furaha sana leo.
Haya, kulikoni mwanangu?
Ah, kawaida tu.
Mimi nahisi kuna kijambo hapa.
Hapana mama, kawaida tu.
Au umepata, ushanipatia mkwe?
Ah, mama, mimi leo ni furaha yangu tu hii.
Basi haya, endelea wewe, maliza hapo. Na malizia kulima hapa.
Eh.
Ukifika nyumbani nidokeze japo kidogo na mimi nipate nifurahi. Sio furahi peke yako, sawa?
Basi sawa, namalizia kidogo hapa mama eh.
Sawa sawa.
Haya sawa.
Namalizia kidogo tu hapo.
Haya sawa mama, na mimi namalizia hapa.
Ah, mama, leo ni siku ambayo mzee wetu amefariki, lakini nashangaa umekuwa kawaida sana, na dhumuni la kukuita huku juu ni kuweza kumwekea sawa mzee wetu.
Abdu mwanangu, inabidi madhumuni yako mimi umeniita kuja kuliona ile kaburi au? Haya ndio madhumuni ulionitia mimi nije kutizama upumbavu kama huu.
Mama, huku pumbavu.
Huu upumbavu kwa sababu mtu keshakufa toka enzi hizo.
Unaniita leo nje shuhudia kaburi lake?
Mama yangu, umebadilika sana. Halafu toka baba afariki, basi umekuwa ni mtu wa tofauti sana. Mpaka mwisho wa siku nafikiria kwamba unaweza ukawa labda umehusika katika kifo cha mzee wangu, kwa sababu mambo yako siyaelewi mamangu.
Nisikilize. Kama wewe mgeni, mimi kwangu si geni. Naliona la kawaida. Kama ndo lengo lilonitia mimi kuja kushuhudia hapa, sasa weka hapo hapo na upumbavu wako. Kama ndo lilonitia, kwa heri. Na upumbavu wako.
Mankwe. Mankwe. Salamu alaykum. Vipi hali? Ka, atakafanya makande. Ka. Mankwe nawe. Haya, hawa wanao wapi?
Mwanangu yupi?
Huyu nzuri nzuri ndiye nitakaye mie.
Yupi huyo?
Huyu aitwa Faa.
Paa yupo.
Yupo? Mlete. Hebu mlete. Allah. Ndiye. Safi. Ehe. Fresh, mambo yasemaje? Ehe.
Poa.
Mambo huniachia dakika mbili tu.
Haya baba.
Mama vipi? Mbona hivyo?
Vipi nini? Nimechoka na kakako Abi.
Kakangu Abi kafanyaje?
Ananiita makaburini na kuonyesha kaburi, mtu kashakufa zamani gani toka siku hizo?
Sasa mama, kwani Abi amefanya kosa gani? Mimi aliniaga kama naenda kutembelea makaburi.
Unaona hivyo? Inaonyesha kwa kitu kimoja na yeye, si ndio? Tena akija umwambie. Unaona hivyo unavyonipuuza? Sawa.
Anaambia.
Yaliyopo yajua?
Siyajui.
Basi wewe umbali eti. Sasa nilichokuitia huku mimi, kwa siku zote yule asemaye ukweli ndiye aitwaye fisadi. Mimi hapa kijijini naitwa fisadi kwa sababu mimi asemayo ni ya ukweli. Kunifahamu sijui.
Nishakufahamu.
Sasa leo wakati natoka huko mabondeni, nisharudi chezea jembe ntabani. Nasema mpite pale kwenye kile kisima nende hachote maji na we uso. Nakuta huyu ndugu Shamira. Kankana huyu wabi. Akapo, lakini mamaye mwanga vibaya. Si mchana, si usiku. Bibi haja muda atakao. Hivi nikwambia hivyo yule jamaa, ng'ombe, ile ni ng'ombe, ng'ombe inaye kwa saizi. Nikikwambia ng'ombe kushanifahamu?
Wasema kweli?
Nakwambia hivyo hivyo, tuseme hujui. Muda wowote ule mwenye marasta atakauliwa mamaye.
Akola wasema kweli?
Nakwambia kweli wala sipozisheli. Sasa yeye ndugu kama pale kanapenda, ile si sehemu ya kupenda. Mtu apenda palipo na maslahi. Pale pana maslahi gani? Zaidi ya uchawi. Huyu jamaa mjini hapa pote. Yeye ndiye alifanya sharobaro wakati mamaye ni mchawi, apiga kobwe mchana na usiku. Upo lakini. Sasa mimi sikuja leta ufisadi nikaja nikafitinisha wewe na ndugio. Ah! Mie ninakuja kwambia tu kama ndugio pale atakapopachezea ni hatari. Tena ni pabovu, baada kuja nitumbukia, laweza kuja toka begani likaja maguni. Mtu ajaribu kwenye maslahi. Msije sema kashapigwa ngari kashatupwa misingini mkiwa hamumuoni. Kashachukuliwa kashapelekwa uchawini. Hao wachawiwe wote alowacha Bikirembo washakufa. Kambakia huyu mame Abi. Kwa hivyo tizama hiari zenu. Wale wote ni wanga. Mtoto wa mwivi naye huwa mwivi.
Mama, oh mama, mama, oh mama, mama, oh mama, mama, oh mama. Ona tunavyoteseka, twahangaika, wacha yako manjege katupate furahika. Jamii inatutenga kwa mambo unayotenda.
Mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda, na sisi wako wanao tunaipenda amani. Kwa tabia ulonayo nani atatuamini? Tunaikosa furaha mama, hebu fikiria.